Leo tutaangalia ni jinsi gani unavyoweza kutumia mockup au effect katika utengenezaji wa logo. Nitachukua logo,
Ni wewe tu muumba wangu, ni wewe tu mkombozi wangu, ni wewe tu
nitatumia hii. Kisha nitachukua na mockup, nitachukua PSD, okay,
mkono wa rehema na kunitoa
then nita double click,
kwenye shida, ukanifanya mti mwema
nita create new layer,
milele daima
kisha nita close eyes,
maishani mwangu,
kisha nitaweka logo yangu kwenye hii layer niliyo create.
moyoni mwangu,
Hapa nataka ni zoom, kwa hiyo nitakuja sehemu imeandikwa edit, nitasema free transform, nitaweka link, then nita zoom, kisha nita save.
Maishani mwangu nitakutumikia, umenipa ujasiri moyoni mwangu, maishani mwangu nitakutumikia, umenipa ujasiri moyoni mwangu, umeyatenda mambo makuu, miujiza na kuponya watu. Ulisema nikuite, utanitikia, utanionyesha mambo nisiyoyajua, ni ya rehema matendo yako uli.
Logo yetu itakuwa na muonekano kama huu hapa.